Tanzania nishakataga mimi sina mtoto, sina mtana anaitwa mtoto wa Mudi. Nilishasema sasa hivi kwanza kwenye swala la dabi, ondoweni. Sasa hivi huyu ni mtoto wangu muda wote nampakata na huyu sasa hivi ni kibonde wangu. Ni kibonde wangu sasa hivi, nenda kaangalia kwenye msimamo wa ligi nimemdunda ngapi? Ni hili leo goli la 9 mechi 4 mfululizo na mdunda tu. Kwa hiyo mtoto wa Mudi sasa hivi kama mwembe wa uani. Muda mimi nikitoka natikisa tu maembe kama yote naokota chini mimi. Kaka, mimi niliwaambia mwenye walisema kwamba walisema mechi hii ya kisasi, nilisema mwenye kikosi bora anakwenda kuendeleza wimbi la ushindi. Tunaona sasa.
Mara mwisho tunaongelea sehemu tamdufua 5 zimegoma.
Sasa watoto wa Mudi kwa nini nimemdufua moja? Kwa sababu mtoto wa Mudi wakati na dufua moja moja walikuwa wanasema Yanga kwishinei. Sasa tumemrudishia kile kile kimoja, afu tunamuuliza mtoto wa Mudi hapo vipi, kimoja kinauma au kiume? Kwanza sasa hivi mwambieni TFF. Kwanza sasa hivi sitaki kucheza na watoto kwa sababu muda wote wanadondoka, wanalala, wanapoteza muda, wana pumzi. Sasa hivi mimi nitafutieni mtu wa kwenda kucheza naye Manchester Arsenal, kwa sababu mtoto wa Mudi mara 4 mfululizo na mkanda tu kaka. Bana, mtoto wa Mudi mimi sasa hivi nina mechi moja, niende nikakamata msimamo wa ligi. Sasa hivi nimekamata nafasi ya pili. Yule Black Star ananizidi pointi moja na kwenda namning'iniza kesho kutwa nani JKT Tanzania na kwenda kukamata msimamo wa ligi, afu naambia TFF nige kombe langu sasa hivi. Mtoto wa Mudi sasa hivi
Mzee Utopolo, kombe mapema hii.
kaka, nyota njema unaonekana asubuhi, mechi imeshaisha, ligi imeshaisha hii. Yaani sasa hivi mimi naangalia klabu bingwa kwenye ligi huku nakwenda napangusa pangusa tu. Kwa hiyo sasa mzunguko wa pili naomba mniletee Manchester, sitaki kucheza na mtoto wa Mudi. Kwanza mimi niliwaambia kwangu huku akipiga Aziz Ki inaitwa Blockbuster One Misery. Alafu akipiga yule Chama inaitwa Long Rangers. Angalia ile ya Chama Long Rangers ile kaka.
Na Chama kasababisha goli.
Ndio maana nimekwambia ile inaitwa Long Rangers. Waambieni watoto wa Mudi. Waambieni Chama anapiga mishuti inaitwa Long Rangers. Unaona imepigwa Long Rangers, unaambiwa kajikanda mwenyewe, kamkanda golikipa wake. Kwa hiyo ile inaitwa Long Rangers.
Lakini mzee wa Utopolo wanasema Kayoko kawabeba.
We Kayoko tena mimi nimekwambia katika ambaye refari alikuwa fair kwa watoto wa Mudi, Kayoko. Watoto wa Mudi walikuja umchezo kuufakamia. Wamecheza alafu kama 800 hivi. Alafu midondoko alodondoka chini wamelala mpaka mimi mwenyewe nataka nichukue neti niende nikawaweke pale walale. Yaani Kayoko kawabeba watoto wa Mudi. Yaani mpira leo kama ndio ungekuwa unacheza bila watoto wa Mudi kudondoka dondoka, yani kule kukosa pumzi. Nilikuwa na mkanda tena humo. Yaani alionichelewesha mtoto wa Mudi. Muda wote alikuwa anadondoka tu anadondoka tu anadondoka. Ndio maana sasa hivi nimekwambia mtoto ambaye hana pumzi kwenye ligi kuu hii sitaki kucheza naye mimi.
Sasa mzee wa Utopolo, naona kibuyu hiki kimetokea wapi?
Babu. Babu, nishamdufua tayari. Moja. Kwa hiyo wanasema heri uwe malaria 4, malaria moja naua. Babu. Kwa hiyo tamdunda tena. Kama kwa hiyo kama wanaona hajalizika kakate rufaa turudiane tena. Iwe asubuhi mchana iwe wapi? Sawa. Na walitubwagia mvua. Hata angetupeleka Nungwi bado angekufa. Sawa babu, sawa babu. Mwendigunga. Mwendigunga haya. Babu yangu huyo. Ameniambia mtoto wa Mudi kama hajalizika aende akakate rufaa TFF, turudiane hata kesho asubuhi muda wa chai.
Mcheze tena.
Nimekwambia mtoto wa Mudi mechi 10 na kwenda kumdunda mimi. Kwa hiyo mzunguko utakaofuata nikiwa mimi mwenyeji, naomba mniletee Manchester wabadilishane kwa sababu Manchester na jezi nyekundu. Kwa hiyo aniletee Manchester nicheze naye. Vinginevyo nakwenda kumkanda. Kwa sababu mtoto wa Mudi mzunguko uliopita akiwa mwenyeji ameondoka na mapato mlangoni, ila kwenye pointi 3 nikaondoka nazo mimi. Na leo akiwa yeye mwenyeji nimemdunda, kaondoka na mapato mlangoni, pointi 3 nimebeba mimi. Kwa hiyo ndio maana nawaambia huo ndio tofauti wa watoto wa Mudi. Na kwanza watoto wa Mudi timu lao wenyewe waliamini. Unaona leo majukwani sisi tumewaletea fedha za mlangoni. Angalia kwetu kule kulikuwa full house kaka. Watoto wa Mudi kule kulikuwa kweupe.
Lakini mlikuwa mshangilii sana kama wenzenu.
Nani watoto wa Mudi? Siku zote ukimwona mtu analukaluka sana, huyo ana dalili zote za kufa. Wewe nenda tu hospitalini, ukimwona mtu ana mara kayumbia huku mara kitandani, unajua muda wote anakufa huyo. Kwa hiyo watoto wa Mudi kule kushangilia ni jua muda wote linakufa hili. Nani kafa kaka? Waambieni kama imemaliza dakika 90 ndani huko kaka.
Sasa mzee Utopolo, hizi funguo za kazi gani? Mbona nyingi sana?
Hizi mwite Aziz Ki Blockbuster One Mize. Na ndio maana nimekuambia huku kwetu kuna mtu anaitwa Blockbuster One Mize Aziz Ki, muulize Chama habari ya Aziz Ki nani? Alafu Anaitwa Long Rangers. Kwa na mimi nilimwambia ule Ateba akinifunga, Ateba alisema atanifunga mimi, na mimi nilimwambia Ateba akinifunga hata goli la offside wachukue nguo zangu zote ziwasepe nazo baba. Kiko nilikwambia mimi.
Ungefikaje Majoe?
Nimekwambia mimi, kwani mimi nilizaliwa